Hapa kwa ajili ya kukumbuka na kuenzi miaka hiyo 100 tangu kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kama mtakavyoona, lengo langu halikuwa tu kuorodhesha matukio haya for the sake of kuorodhesha, bali ni kuonyesha namna ambavyo makundi mbalimbali yamekuwa yakiguswa na miaka hii 100 ya maisha ya Mwalimu, na uwepo wenu kwa wingi huo ni ushahidi tosha. Katika makundi hayo wapo wale ambao waliwahi kumwona Mwalimu, wapo ambao waliwahi kufanya naye kazi, na pia wapo ambao hawakuwahi kumwona wala kufanya naye kazi, lakini kwa kumsoma kwenye vitabu na majarida mbalimbali, kumsikia na kumwona kupitia makala mbalimbali, nao wameguswa na miaka 100 ya maisha ya Mwalimu Nyerere. Na mfano mzuri wa hili ni hawa wazee wetu waanzilishi wa taasisi ambao tunatarajia kuizindua hapo baadaye, ambao waliamua kujitanabaisha kuwa wao ni wafuasi wa Mwalimu. Walijipambanua waziwazi kabisa. Sasa najua mwanzoni kulikuwa na hisia kwamba Waswahili hawa labda wanatafuta namna kuingia ingia kwenye nafasi za kisiasa. Nikasema Mzee Pinda anataka kuingia kwenye nafasi za kisiasa zipi? Mzee Kimiti anataka kwenda kufanya nini huko? Hako wazee wengine mmekaa nao huko. Hawa wazee wale mnadhani wanataka kwenda huko kweli? Eti mzee wangu, waziri wangu wewe Mkuchika, bado unataka tuendelee kwenye siasa na umri wetu? Kwa hiyo unaona kabisa kubuniwa kwa wazo hili kulitokana na kuguswa hasa na mchango wa huyu baba ambao tuli feel guilty, tuliona kama vile kuna jambo hatujalitenda inavyotakiwa kuhusu hawa vijana ambao wameibuka wakati sisi tupo, lakini inaelekea tumenyamaza tu kama vile watayajua haya kwa miujiza. Ndio maana tukasema hapana, ngoja tujaribu, mbele kwa mbele tutaona tufanye nini. Kwa hiyo hawakuyasema sana, lakini ndoto yetu ilikuwa ni kwamba tupate nafasi ya kuzunguka nchi hii, na hasa kwenye vyuo na hasa kwenye shule, kwa kuwatumia wazee mbalimbali kwenda kueleza nafasi ya huyu mzee Mwalimu Nyerere kwa taifa na nini tunategemea kutoka kwa vijana hawa, ili na wao waje warithishe vizazi vitakavyowafuata. Jamani, nchi nyingine jambo hili wala si jambo lisilotarajiwa. Nendeni China mkaone wale waasisi wa Uchina mpaka kesho utafikiri wapo leo, lakini ni kwa sababu misingi iliyowekwa ndiyo dira ya taifa, na Mwalimu ndicho alichotuachia.
Nimesimama hapa kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi. Mimi sitakuwa na mengi kwa kuwa mambo mengi tumeyasikia hapa. Kubwa ambalo mgeni rasmi nataka niseme, Mwalimu kama alivyozungumzwa hapa ametuachia Watanzania zawadi kubwa sana moja, nayo ni Chama cha Mapinduzi. Mwalimu ametuachia Chama cha Mapinduzi kama mtetezi, msimamizi na mtenda fikra, mtafsiri wa fikra zake, ndoto na maono. Mwalimu aliamini sana katika Chama cha Mapinduzi na alikiacha imara, na aliamini bila CCM imara Tanzania itayumba. Ndugu zangu na mgeni rasmi, yote yaliyozungumzwa ni katika Mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kinayasimamia, kinatekeleza maono ya baba wa taifa. Yote yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika katika nchi hii tangu Mwalimu ametuacha mpaka leo ni katika kutekeleza maono, fikra na mawazo yake. Leo tuko hapa makao makuu ya chama. Yote haya ni mfano ya maono na yote haya yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Leo maendeleo yote yaliyofikiwa haya, tunajenga jengo bwawa la Mwalimu Nyerere, yote ni katika maono ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hauwezi kuitofautisha Chama cha Mapinduzi na Mwalimu Nyerere.
Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, waheshimiwa ndugu zangu, wageni waalikwa, makundi mbalimbali mlioko mahali hapa, na wasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kusema nasimama kwa niaba ya familia ya Baba wa Taifa, Mama Maria pamoja na watoto ambao mimi ndiye mlezi wao. Awali ya yote nipende tu kuchukua nafasi hii kushukuru kupata nafasi ya kuweza kualikwa familia ya Baba wa Taifa. Kwa ajili ya muda nipende tu kunukuu kitabu kimoja katika maandiko, kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 7, kinasema, kuwakumbuka wenye haki wana baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Nimependa niseme hilo kwanza kwa maana nzuri tu, kwa maana kwamba ninawaona au tunawaona Watanzania na wapenda amani kote duniani wanavyolitaja na kulienzi jina hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndipo tunapopata imani kwamba mtu huyu, baba yetu huyu, kumbe ni mwenye haki. Watu wote hawa wanamtaja na wanatumia muda wao mwingi kuweza kukusanyika katika matukio yanayomhusu na kuzungumza maneno mazuri kama ambayo tumeyasikia muda mfupi uliopita kutoka kwa viongozi mbalimbali, kutoka kwa maprofesa watoa mada, kutoka kwa wanafunzi na watu wa kada mbalimbali. Lakini inakolezwa zaidi pale tulipolisikia kanisa lake likianzisha mchakato wa kumtangaza kuwa mtakatifu, wakianzia na mtumishi wa Mungu, hatimaye mwenye heri, na baadaye waendelee kuja kufikia kuitwa mtakatifu. Hapo ndipo na sisi tunapofikia mahala kusema kwamba mtu huyu hakika ni mwenye haki. Tunafarijika sana kuwaona watu wa kada mbalimbali, walika mbalimbali, wakiwemo wazee aliyopata kufanya nao kazi. Zia hapa kimwona mheshimiwa mgeni rasmi, naamini ni mtu ambaye umefanya naye kazi kwa karibu sana pale Ikulu. Maisha yake ya ujana naamini kwa kiasi kikubwa Ameyatumia kuwa karibu na Mwalimu.
Kama siyo nguvu zako Nyerere, kama siyo nguvu zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na umoja tungepata wapi kama siyo? Naomba wote tuimbe tafadhalini sana. Na sisi nguvu zako Nyerere, kama siyo nguvu zako, na umoja tungepata wapi? Nyerere oye! Ndugu mgeni rasmi, nimeamua kusema hivyo. Tuko hapa, umoja baba aliyotuachia ndio unatufanya tukae pamoja hapa. Hatuwezi kudharau alichokianzisha baba wa taifa tukakiweka pembeni. Taifa hili litapotea, litakufa, na sisi tulioishi naye tutalaumiwa na vizazi vijavyo. Leo nimesema hotuba nimeiandaa, nitamkabidhi rasmi mgeni rasmi, siisomi, lakini nataka kuwapeni ushuhuda. Huyu baba aliko mbele ya safari anatuombea, anatuombea nchi yetu iendelee kuishi kwa amani, utulivu na umoja. Nalisema kwa sababu mimi na bahati, kati ya watu ambao nilipata bahati ya kusomeshwa mara ya kwanza baada ya uhuru ni baba wa taifa. Baada ya uhuru tu mwaka 61, mimi na wenzangu wachache tuliteuliwa mwaka 62 kwenda kusoma Uholanzi, na kwa ajili ya misingi yake ya siasa ya ujamaa ilikuwa kwanza kuangalia watu wake, hasa wakulima. Alinipeleka kwenda kusoma. Nimekaa Holland miaka 5 nasomea kilimo, na bahati nzuri mwaka 65 baba wa taifa alikuja. Alipokuja akanikuta, na kwa sababu nilikuwa mtundu kidogo na mwimbaji, nilikuwa nimeanzisha bendi maalum, na bendi hiyo ilikuwa kila siku inatoa salamu kwa Watanzania wote. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Mbona mnipigie makofi nyiwe? Nasema hiyo kwa sababu makusudi mazima mjue Kimiti nimeanzia wapi. Na bahati nzuri kipindi hicho baba wa taifa alipokuja, nilikuwa nimeuza santuri zangu nikapata hela nyingi sana. Nilimkabidhi dola 20,000 mwaka 65. Nimempa dola 20,000. Nilimpa makusudi kusema kama baba umetusaidia sisi kuja kusoma, natoa hizi uendelee kusaidia Watanzania wenzangu waje kusoma na wenyewe. Baba alishangaa mwaka 65. Sikutegemea kama nitakuwa mwanasiasa baadaye, lakini nimerudi hapa nyumbani na kwa bahati nzuri nikawa mwalimu wa siasa, nikafundisha huku na huku. Lakini baadaye mwaka 69 akanichukua nikaenda makao makuu ya chama, akasema utakuwa mwalimu wa siasa, naona wewe una misingi ya siasa. Ndio kipindi hiki nikaanza kuwafundisha wanajeshi. Msione hawa walikuwa wabishi sana kujua siasa, wanasema siasa mnatuingiza sisi. Chama chetu kinaitwa AGIP. AGIP manake any government in power. Wengine mlikuwa mfahamu, ndio walikuwa wanajiita wanajeshi, hawataki kuingilia na siasa. Lakini baba taifa akamwambia fanyeni semina. Mara yangu ya kwanza kuwa na semina wanajeshi ambao mpaka sasa nawashukuru sana, wamejenga amani, utulivu na nchi, na wao tuwashukuru kwa kazi nzuri waliyofanya.
Nipende kusema hapa tunaadhimisha tukio la kihistoria. Na historia tunasoma masuala ya siku zilizopita, tuielewe leo na tuielewe kesho yake. Kwa maana hiyo basi, napenda kutangaza wazi kwamba nitajikita kidogo sana katika iliyopita, lakini nitaweka msisitizo katika wakati uliopo sasa na wakati kesho yetu katika Muktadha wa kuhamisha makao makuu. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa uwasilishi wangu. Lakini katika hili lengo langu hasa hapa nitataka kukumbusha kidogo chimbuko la kuhamisha makao makuu ya serikali na chama kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Lakini kama nilivyosema hapa nitataka kueleza mapana zaidi ya huo uamuzi kuliko kuitamka Dar es Salaam na Dodoma. Na katika kufanya vile, ningependa kuonyesha picha kwamba wazo la kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ni sehemu ndogo tu ya juhudi za viongozi wa Afrika na duniani kote kufanya mabadiliko katika athari za utawala wa kikoloni. Utawala ambao makao makuu ya nchi walizozitawala yalikuwa yamewekwa katika mahali ambapo ilikuwa rahisi kupata bidhaa kutoka nchi za nje, lakini ilikuwa rahisi vile vile katika kutoa bidhaa katika nchi husika kwenda nchi za nje. Kwa hali hii, si ajabu wote mtakuwa mmegundua makao makuu ya nchi nyingi barani Afrika yako pwani, pwani, pwani mwa bahari, ikiwa ni ishara ya kusaidia uchumi wa kikoloni. Kwa maana hiyo basi, hata Dar es Salaam haikuwa bahati mbaya, ilikuwa imepangwa kwamba Dar es Salaam pawe makao makuu ili bandari itumike kuagiza bidhaa na kutoa bidhaa kwenye nchi za nje, lakini bila kujali huku ndani. Hata mfumo wa barabara na reli zetu vile vile ulikuwa ni kutoka bara hadi pwani, bara hadi pwani. Hii inahusu Afrika Kusini, Afrika ya Kati, Afrika Mashariki mpaka Afrika Magharibi. Kwa hiyo wazo la Mwalimu lilikuwa ni sehemu ya maono ya dunia na hasa nchi zilizokuwa zimepata uhuru, kwamba sasa iko haja ya kuweza kubadili uelekeo wa miji yetu jinsi ilivyokuwa. Lakini vile vile itoshe kusema Mwalimu Nyerere, the great planner, mpangaji mkuu, nia yake ilikuwa kwamba Dar es Salaam ni mji mkuu, lakini mji uliokuwa unaufuatia kwa ukubwa Mwanza, katika miaka mpaka miaka 2980, Mwanza ukiwa sehemu ya pili kwa ukubwa ulikuwa unaingia mara 8 ya mji wa Dar es Salaam. Kwa unakuta juhudi zetu zilikuwa zinaelekea katika mji mmoja. Wazo la Mwalimu ilikuwa sasa lazima twende Dodoma tukafanye vile. Kwa hiyo
Mara ya pili, mara ya tatu. Makofi mengi na vigelegele. Anavionyesha hizo katiba. Sasa nitaomba katiba hizi utatoa kwa watu wachache.